Na Mungu anataka sisi tukiwa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, tamaduni mbalimbali, tuishi kwa amani kama watu wa taifa moja. Na wasii jameni, lugha zetu na mila zetu zisikuwe ni chanzo cha tofauti, iwe ni chanzo ya umoja, uwiano na heshima baina ya makabila yote na jamii zetu zote za Marsabit na za Jamhuri ya Kenya. Mimi nawasihi tu wananchi tuendelee kuunga mkono serikali. Huyu gavana wetu anafanya second term ambaye ni ya mwisho, lakini tutapangana huko mbele na yeye kwa sababu kazi ni mingi kule Nairobi, ama namna gani? Huyu Mohamud Ali tupangane na yeye. Mimi na Mohamud Ali na Rais Ruto tutafute nafasi huko ya huyu gavana wetu, ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tupangane na gavana? Ala, ndio hao wengine sasa watafute ile viti ingine ya gavana, ya senator, women rep, MP na MCA. Kwa hivyo kwa sababu tunapangana na huyu gavana, na sisi, mimi na Rais Ruto, mtatupanga? Mtatupanga? Kwa sababu huyu ako hapo, mtatupanga? Mnasemaje? Ya William Ruto, ya William Ruto, ya William Ruto, ya William Ruto. Wacha nione wala nasema tutam tutam.
Bado haijafika.
Mnajua ya kwamba huyu mheshimiwa wa Laisamis, kwa sababu tuko constituency ya Laisamis, amesema ya kwamba kuna mradi ambao ni wa stima ya Mount Kulal, na amesema CDF imetoa 39 million ya kuongeza stima ama kuwasha stima ya Mount Kulal. Nataka nitangaze mheshimiwa, kama CDF imetoa 39 million, national government, Rais Ruto ameniambia nitangaze national government itaongeza 50 million shillings kwa hiyo mradi wa stima ya Mount Kulal ili wananchi wapate stima. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile governor amesema Marsabit town bado iko kwa generator. Ni kweli si kweli? Mimi nikiwa hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya, nataka niseme ya kwamba tutaondoa generator hapo Marsabit, na nikirudi Thursday mimi nakuja na jibu ya stima ya Marsabit town. Tuunganishe Marsabit town na national grid, tuache maneno ya generator. Kutoka sasa nikirudi Nairobi naenda kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba Marsabit town tumepata pesa ambayo itatusaidia kutoa mambo ya generator pale, tuunganishe na national grid. Katika program ambayo inaendelea mabarabara, governor ametaja kuna barabara 7 ambazo procurement imechukua muda mrefu sana, na governor alikuwa ameniambia asubuhi, na mimi nimepigia waziri wa barabara leo tukiwa na governor, na nimemwamrisha ya kwamba kandarasi ya hizo barabara 7 za hapa Marsabit barua zitoke next week on Monday, na mimi nitarudi hapa Januari, wachana na hii ya Thursday. Mungu akinijalia Januari narudi hapa kuleta contractor wa hizo barabara 7 za Marsabit ambazo nimesema kandarasi ipeanwe from next week. Kwa sababu hiyo kandarasi imechukua muda mrefu, but we have resolved the matter. We have directed the Ministry of Roads and Transport to issue the tender letters by next week, and January I will come personally to bring the contractors for those roads. Lakini tukingojea hiyo contract zipeanwe na contractor akuje next month, Mheshimiwa Lekuton na governor wamenieleza kuna mahali barabara hapa imekatika, barabara ya kuunganisha hapa Serima kuja mpaka Nakuron, Yomo mpaka Loyangalani. So mimi nimetafuta pesa kidogo ya emergency ya kurekebisha mahali barabara imekatika, na nimeambia Lekuton Na governor Jumatatu, Jumanne Nairobi wakuje, nitawatafutia 30 million ya kuunganisha hiyo mahali barabara imekatika, tukingojea lami, tukingojea pesa ya kuweka lami. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Tuko na program hapa ya kujenga masoko, na mimi najua ya kwamba kuna masoko mmeuliza na imechukua muda. Leo nimeongea tukiwa na governor, nimeongea tena na waziri wa masuala ya manyumba na ujenzi, na nimeagiza ya kwamba ile program ya masoko ya Marsabit ambayo bado haijaanza ianze mara moja. Kuna soko tumeanza kule Moyale, hiyo inaitwa Biashara Market, hiyo inaendelea kujengwa, iko 70% complete. Lakini hapa rais alisema hapa Loyangalani tujenge fish market ya Loyangalani ya 190 million shillings, lakini tangu siku hiyo mpaka saa hii bado haijaanza. Museum imeanza, soko haijaanza. Nimeagiza Wizara ya Ujenzi ihakikishe ya kwamba kabla tuende Christmas wao wamepatiana kandarasi ya soko ya Loyangalani Fish Market, na wakati nitarudi hapa January, mimi nitakuja kuona kama contractor amefika. Sijui kama tunaelewana watu ya Loyangalani. Kwa hivyo hiyo imechukua muda, lakini mimi sasa kwa sababu nimejulishwa, nitaiharakisha, nitaisukuma mbio mbio mpaka ikuje haraka, watu wapate soko nzuri hapa Loyangalani. Vile vile kuna soko tunajenga kule North Horr ambayo iko katika process ya tendering. Kule Laisamis iko soko ingine, na Marsabit Town iko soko ingine, iko katika procurement. Watoto wetu wa Technical Training Institute tunawajengea hostel from January. Technical Training Institute pale Sololo in Moyale, Technical Training Institute ya North Horr, Technical Training Institute ya Laisamis. Tutajengea Technical Training Institute zote na KMTC yetu ya Marsabit Town. Watoto watajengewa hostels kuanzia January, na mimi nikirudi January, those are some of the projects nitakuwa naleta contractor. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi najua kuna maneno tunafanya na kuna mengine yanataka kuharakishwa ili yafanywe, kwa sababu wananchi wamengojea kwa muda mrefu. Nataka niseme ya kwamba vile vile iko affordable housing projects ya Moyale, ya Laisamis, ya North Horr na ya kule Saku ambaye pia iko katika pipeline ya kutengenezwa. Kwa hivyo kuna projects nyingi, lakini mimi naona bado mahitaji ya maendeleo hapa Marsabit ni mingi, kwa sababu kwa muda mrefu ile budget ambayo ilikuwa inafika hapa ya national government imekuwa kidogo zaidi. Lakini sasa Marsabit iko katikati ya mipango ya serikali ya Kenya, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza inataka kuhakikisha sehemu ambazo zilikuwa zimebaki nyuma ndio zinapewa kipaumbele na first priority katika mambo ya maendeleo. Na mimi najua tukiendelea hivyo, wakati wa kuomba kura ikifika huko 2027 tutakuwa tunataja ile projects ambazo hii serikali imefanya katika kila sub county, na mimi sina tashwishi yoyote ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ndio italeta maendeleo mingi kuliko serikali ingine yoyote ile tangu tujipatie uhuru. I am convinced this government will outperform previous governments in terms of bringing developments in Marsabit County and in all the other 47 counties of Kenya. Kwa hivyo mimi nauliza wazee, muwe ndio walinzi wa jamii hapa. Hiyo mambo ya usalama, mambo ya umoja wa jamii mbalimbali, wazee watusaidie kuleta jamii pamoja, kuleta wananchi pamoja, kumaliza uhasama.
Ndio wananchi waishi kwa amani, serikali ikifanya maendeleo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Mimi nitarudi hapa kufungua museum ikikamilika, nitarudi hapa kuona hiyo barabara kama contractor amefika, nitarudi hapa kuleta ma DCC, nitarudi hapa na hiyo mambo yote ambayo nimesema, kwa sababu ahadi ni deni, na dawa ya deni, na dawa ya deni.